Tunakwenda kuthibitisha kile ambacho kiko ndani yako. Sio leo ndio tunakufanya wewe kuwa mtumishi, hapana. Tayari wewe ni mtumishi, tunakwenda kuthibitisha ule utumishi wako kwa kukutenga rasmi. Sasa Paulo akimwandikia Timotheo, Timotheo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Paulo akamwambia hivi Timotheo, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. 12, mtu awaye yeyote, Eva, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako.
Rai yangu kwa vijana wenzangu, wakazane bidii kumtumikia Bwana ili nao waweze kuwa anointed, ili watengwe. Mtu anayetengwa ni kiongozi, anatengwa kwa ajili ya kazi maalum. Haleluya. Wote ni watumishi wa Bwana. Lakini tofauti iko kwamba, je, umetengwa? Umepakwa mafuta? Roho ya Bwana Mungu wako ii juu yako. Haleluya. Ndio tunatofautiana hapo. Lakini wote ni watumishi wa Bwana. Yesu Kristo alitumwa na Mungu. Ukijituma wewe peke yako utapotea, kwa sababu utakuwa ukifanya mambo yako peke yako, hutafanya mambo yote na Bwana Mungu. Haleluya. Yesu alitumwa na Baba yake kutoka mbinguni aje ulimwenguni akaokoe ulimwengu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tusijitume wenyewe, tusubirie tutumwe kwanza na Baba. Haleluya. Lazima kwanza upewe authority, upewe mamlaka. Kama mimi leo nimesubiri ili kupata mamlaka ya leo niliyopewa. Nimepewa mamlaka. Japo nyewe mnaona kwa macho ya damu na nyama, lakini mimi naona rohoni zaidi. Ni kitu kikubwa sana. Ndio maana nikasema it's a happy day that I fix my choice. Ni siku kuu kwa sababu nimeweza kutiwa mafuta, nimeweza kufanya chaguo langu. Haleluya. Bishop hapa alisema kwamba hatukufanyi kuwa mtumishi leo. You were there before, ulikuwa tayari ni mtumishi, lakini leo tunakuwekea baraka. Haleluya. Hata nikienda Ulaya kuhubiri Injili, tayari nina baraka kutoka kwa baba zangu wa kiroho.